Ilikuwaje?
Okay. Ningependa nielezee scenario nzima ilivyokuwa. Manake nilipopata matatizo kulikuwa na story nyingi tofauti ambazo
Kulikuwa kuna story nyingi, ni kweli.
Kila mtu anaongea na lake, kila mtu.
zilisambaa sana, lakini watu wachache sana walikuwa wanafahamu ukweli, watu ambao nilikuwa naishi nao nyumba moja. Mimi naishi Moshi, Shanty Town, nimezaliwa Moshi, nimekulia Moshi na shughuli zangu zote nafanyia Moshi.
Okay.
So kwenye nyumba niliyokuwa nakaa kuna kijana mmoja alihamia kutoka Dar es Salaam huku nadhani. Sasa waga, unajua nyumba ambayo tunaishi wengi ni mabachela na wengine ni wanafunzi, ni nyumba ambayo hakuna familia. So huyu jamaa alivyohamia pale, ya tumepanga ni kwenye apartment ambayo kuna nyumba nyingi sehemu moja.
Mlikuwa mmepanga? Ah, okay.
Kwa na wengi ni wanaume wanafunzi, kwa tuna ile urafiki. Ya sasa huyu jamaa alihamia, alikuwa ni mgeni, kwa kuwa anafahamu mtu yoyote pale ndani. Kwa mimi nadhani ndo nikawa rafiki yake wa kwanza kuwa na urafiki.
Okay.
So yeye alivyokuwa ananiambia yeye ni anahusika na masuala ya foundation na NGOs ambazo alikuja kuzisimamia, ambazo zina operate kazi zake Same huko vijijini, ambazo alisema yeye anadili na kusaidia watoto wasiojiweza kwenye mazingira magumu. Na alichokuwa ananiambia ni kwamba yeye ameishi Ujerumani muda mrefu sana, kwa kuna wazungu ambao wanasupport huo mradi wake. So tukawa washikaji. Na mimi na marafiki zangu pia. Kitu kizuri zaidi, kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ametoka Ujerumani. Yeye ni anaishi Ujerumani, ameoa Ujerumani, ila waga likizo mara moja moja anakuja kutembelea Tanzania. Kwa hiyo walipokutana na huyu jamaa, kwa sababu wote washaishi Ujerumani, wakawa tena ni marafiki zaidi, kwa wakawa na bond.
Ukaongeza maana yake wigo unaongezeka.
Wigo ukaongezeka wa marafiki. So sikujua intention ya huyu jamaa na kiuhalisia, wala sikuwaza chochote kwamba ni mtu aina gani. Unajua kwenye maisha tunakutana na watu wengi, lakini kila mtu ana tabia zake, anakuja kivyake, ni ngumu kumjua mtu. So most of the time tukaga tunatoka pamoja, mi situmii kilevi cha aina yoyote wala pombe. Kwa hiyo waga hata tukitoka mi ni soba tu, nitakunywa soda nitafanyaje. Sasa huyu jamaa tulivyokuwa tunatoka, mara nyingi wakileo unakuta mimi ndo nawatekea sasa washikaji, labda nitahakikisha wanaenda sehemu salama, tunarudi nyumbani salama, kwa sababu mimi si mlevi.
Utumii kilevi.
Kwa mara nyingi tukawa tunatumia usafiri wake, wao wakilewa wanaambia bana, wewe ni dereva wetu tuendeshe. Kwa hiyo mimi nikawa nafanya hivyo. Lakini kwa huyu jamaa ambaye mimi sikumfahamu wala nilikuwa sijui undani wake, kumbe alikuwa ni, sijui naweza nikasemaje ili neno, lakini naomba niongee tu kama lugha yangu itakuwa na ukakasi kidogo, mtanirekebisha, ila nataka tu kuongea uhalisia uliopo. Akawa ananitumia message ambazo sizielewi. Na nukuu, siku moja alinitumia message akaniambia, baada sasa tusharudi nyumbani, kila mtu kaingia kwenye room yake, akanitumia message akaniambia, bana, naomba nije nilale kwako. Mimi nikanikata ile message, nikasema anyway labda ni pombe. Nikapotezea. Asubuhi, kwa sababu sikujibu, kwa sababu tuko nyumba moja, asubuhi nikamwambia bana, kuna message ulinitumia jana mimi sikuelewa.
Hukuijibu.
Akaniambia ni pombe bana, potezea. Mimi nikachukulia poa, lakini nikaona anyway hapa kuna kitu hakitakuwa sawa. So yule mshikaji wangu ambaye yeye anaishi Ujerumani, ambaye ndo jamaa wangu wa muda mrefu, nikamwambia, bana, huyu jamaa kuna message amenitumia mimi sijaelewa. Akasema hebu tuangalie tuone mwisho wake. Unaona bana. So siku nyingine tena akanitext. Akaniambia da, siku hiyo mimi sikutoka out, sikuwa nao siku hiyo kwenye hiyo weekend, mimi nilikuwa nimesafiri, kwa hiyo sikuwa kwenye hiyo crew. Akanitext tena akaniambia da, yani nimekumiss kinoma, natamani hata ungekuwa hapo na ni mwanaume mwenzako anakutumia message kama hizo.
Nyosha.
Sikuzijibu tena. Mimi nikaa tu namuonyesha huyo mshikaji wangu Rasta ambaye nadhani alifanya interview mara ya kwanza kabisa nilipopata tatizo aliojiwa. So nikamwambia jamaa kuna shida. Akasema tuendelee tuone. Kwa hiyo tukawa most of the time tuna pay attention kumchunguza ni mtu aina gani, kwa sababu kiuhalisia sisi hatumjui. Na amekuja pale alikuwa ni mpangaji na kama mwezi, unaona, kwa watu mfahamu ni mtu aina gani. So siku moja akaniuliza, akaambia bana, wewe unafanya shughuli gani? Hapo bado alikuwa hajajua mimi nafanya shughuli gani. Nikamwambia mimi nafanya tourism.
Na kampuni so far, na sasa hivi ni kama imesizi kutokana na corona na yani biashara ikuwa nzuri. Akaambia basi wewe ni mtu poa, tunaweza tukapiga kazi kwa sababu mimi nafanya NGOs na wageni, I mean wafadhili wake sasa wanakuja kukagua project.
Mm.
Aliniambia December, hiyo ni mwaka jana. Kwa lazima nitahakikisha hata na connect na wewe, hata waende porini au wapande mlima, so upate kazi.
Mm.
Unaona, mimi nikaona poa, kaona fresh.
Mm.
Akaambia lakini utanitumia link ya website yako ili waweze kuangalia. Unajua kwenye tourism sisi ofisi yetu kubwa ni website.
Mm.
Kwa hiyo bila website ni ngumu tu kuelewa huyu anafanya nini, anafanya safari za aina gani, bei zake zikoje, package in general. So kwa bahati mbaya mimi kipindi website yangu ilikuwa iko chini. Maana lazima tulipie Google na nini. Kwa hiyo sikuilipia, kwa ikawa haipo Google. Nikamwambia mimi website yangu haipo. Akaambia okay. Basi mimi ngoja niongee nao then nisikie respond yao. Nikamwambia poa. Nadhani aliongea nao magodfather zake, maanake kuna hela alimtumia ya kwenda kuendeleza miradi. Tena nakumbuka siku hiyo aliniambia naomba unisindikize benki.
Mm.
Nikamwambia poa. Maanake mi kipindi hicho nilikuwa available kwa sababu sikuwa na kazi zina ni keep busy na nilikuwa bado napambana na mitikasi mingine.
Mm.
So nikaenda naye benki siku hiyo, kweli ana foundation yake. Nadhani nimeambiwa siruhusiwi kutaja majina kwa sababu kesi zinaendelea na nini.
Mm. Mm. Mm.
So tukaenda, alikuwa ametumiwa, nakumbuka ilikuwa ni euro 25,000 ambayo ni kama milioni 60 hivi. Akaambia bana, hizi nimetumiwa kwa ajili ya project. So unajua watu kwenye NGO wanajua wanapata faida. Unaona bana. So akaambia basi wewe website yako ni shilingi ngapi kuipandisha? Nikamwambia mimi ninachohitaji ni kama dola 1500 kuirenew, kuipandisha na kuidesign upya, maana nilikuwa sijafanya kitu muda mrefu. Akaambia basi na noma, kwa nini umetumia hela, mimi nitakukopesha. Na by the time ananiambia hivyo, hakuniambia mimi peke yangu kwamba atanikopesha. So akamwita na huyo mshikaji wangu huyo ule Rasta wa Ujerumani.
Wajerumani.
Akasema bana, kwanza baada ya mimi kuniambia hivyo nikamwambia sawa, haina shida, mimi nitakurudishia Disemba ni mbali. So akamtafuta yeye pembeni kuhakikisha bana huyu Tariq ni mtu aina gani, anakopesheka, ni mwaminifu. Akamuuliza yule Rasta. Rasta akamwambia jamaa ana shida so far.
Mm.
So jamaa alichofanya akunikopesha hiyo dola 1500 ambayo ni almost milioni 3, na alichofanya yeye akaniambia mimi nina IT wangu anaweza akatengeneza. Nikamwambia IT wako anatengeneza website za aina gani? IT wake yeye nadhani anamtengenezea hizo website za NGO. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa wa website za NGO na za utalii. Yeah, kwa sababu za kwetu ni za kibiashara, zina mbinu nyingi tofauti.
Mm.
Akamuuliza yule jamaa, yule jamaa akasema hizo mimi siwezi nikatengeneza. Basi nikamwambia basi poa, tucheki na IT wangu. Kwa alichofanya yeye akanipa 500,000 ambao tukamtumia IT wangu ili aanze kazi.
Ndio hiyo ambayo amekukopesha.
Ehe, hiyo hiyo kwenye kukopesha of course.
Mm.
Akasema kwanza ngoja tuanze na hii, afu baada ya wiki 2 nitakumalizia the rest of the money utanirudishia.
Mm.
Mimi sikuwa na shida. Nikamwambia poa. So tukamtumia ile 500,000 IT wangu akaanza kazi. So tukaendelea, urafiki ukaendelea kama kawaida. Siku moja akaambia bana, kuna kitu nataka nikuambie, lakini nataka iwe siri. Unaona?
Mm.
Hapo huyu jamaa ni kama mwezi na atokea nimemfahamu.
Mm.
Sijui unanielewa. Simjui kabisa, sijui ametoka wapi, sijui tabia zake. Na ukimwangalia unaweza kuona ni mtu sawa kabisa, ni mtu ambaye ni straight, sijui unanielewa?
Mm. Mm.
Yeah. So nikamwambia poa, niambie. Ndo akaniambia bana, mimi unaona niweke ile neno itakavyokuwa tu. Akaambia bana, mimi nimekuelewa na nataka uwe jamaa yangu. Inamaanisha kwamba yeye ni shoga. So mi kile kitu kikanikata kwanza. Mi nimetokea Moshi, hivi vitu Moshi ni adimu sana, ni ngumu kukutana na hawa watu.
Sawa. Haya, tunarudi Tariq.
Naam.